Masalheri Azizi mtazamaji, zimesalia dakika 4 zigonge saa 1 za jioni majira akiwa ni Afrika Mashariki, na karibu kwenye taarifa kuu za runinga ya Look Up mtazamaji. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia mtazamaji, lakini mwanzo hebu tupate baadhi yaliyomo. Baadhi ya taarifa kuu. Rais William Ruto atia saini miswada minne ya afya kwa wote mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi.
The necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu awahakikishia wasimamizi na wasahihishaji wa mitihani ya kitaifa kuwa serikali imeweka utaratibu mwafaka kuwezesha malipo yao kutolewa kwa wakati unaofaa. Na kizaazaa chazuka katika hospitali ya Kayole 2 baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha kubadilishia mwanawe na kupewa mtoto aliyefariki. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Felista Adondo, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Shughuli ya ubomozi unakamilisha wiki sasa, huku vijana wakiamua kujitafutia chakula cha siku kwa kufanya biashara za kuuza vyuma kutoka kwa vifusi vya majengo yaliyobomolewa. Aidha, wanasema ubomozi huo unachochewa na ukosefu wa ajira. Kufikia sasa, waathiriwa ubomozi kwenye ardhi tata ya eneo la Mavoko hawajapata mwelekeo kuhusu hatma yao.
Wenye kunena hunena, ganda la mua la jana chungu kapata kivuno. Huku waathiriwa kwenye shughuli nzima ya bomoa bomoa wakifanya hima angalau kunusuru baadhi ya vyombo wasikadirie hasara chungu nzima. Vijana wamepata kivuno. Vijana wamegeukia kukusanya vyuma kutoka kwa vifusi visivyo imara angalau kujitafutia mlo wa siku kama sio wiki.
Si ni mayouth venye unaona hapa tumekuja kujirea kwa sababu hakuna job. Hii ndio ile job iko kwa saa hii na lazima tubebe hii chuma ndio at least tupate ka kitu kakudishi. Venye mnaona venye mnachikia hapa maboys ni wengi, hatuko mboka bana. Kwa sasa hii ndio ile opportunity tuko nayo.
Vijana hawa wanasema hali ya ukosefu wa ajira ndio sababu na chanzo kuu cha wao kuzamia swala nzima la biashara ya vyuma chakavu. Wenyewe wanasema kilo moja ya chuma chakavu sasa inauzwa kati ya shilingi 50 na 60, huku wanunuzi wenye malori wakisubiri kununua.
Tunashukuru serikali wametuletea hustling hapa mtaani. Chuma naye bei si mbaya. Kuna pahali wanauza kilo 60, kwingine 55.
Shughuli ya bomoa bomoa inakamilisha wiki moja tangu ilipoanza, huku waathiriwa wakisalia kwenye sintofahamu kuhusu hatima yao ya kesho. Waathiriwa wakionekana wachache wa imani kupata haki, wakisema huenda wenye nguvu wakahujumu shughuli ya kupata haki yenyewe.
DCI kuchunguza, hiyo ni kitu ya kawaida. Kila siku tunaambiwa wanachunguza, wanachunguza, lakini mwishowe matokeo hakuna mahali inatokea ati ya kwamba imefanya hivi na hii imechukuliwa iko hivi na hivi. Yote inaishia kwa wale viongozi.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa lazima wale ambao nyumba zao zilibomolewa katika ardhi ya Portland huko Mavoko, kaunti ya Machakos wafidiwe.
Wametoka mambo ya dynasty versus hustler because I've forgotten the hustlers. What greater hustler can you have than somebody in Mavoko amefanya whatever they can, wanauza, wanafanya kidogo, angalau ajenge nyumba. Unaharibu hiyo vision ya mtu amehustle maisha yote.
Alo Dagel, Runinga ya Look Up.
Hakimu Eunice Nyutu anayeshughulikia kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich amedinda kujitoa katika kesi hiyo kwa madai kuwa ombi la mkurugenzi wa mashtaka kumtaka kujiondoa katika kesi hiyo kwa madai ya kuwa na mapendeleo katika kuendesha kesi hiyo halina uthibitisho. Katika kesi hiyo, Rotich alishtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa shilingi bilioni 63 katika kashfa ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer.
Tarehe 16 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, Hakimu Eunice Nyutu alianza rasmi kusikiza kesi dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich baada ya hakimu Lawrence Mugambi kupandishwa cheo na kujiunga na mahakama ya juu. Katika kesi hiyo, Rotich alishtakiwa kwa kosa la ufujaji wa shilingi bilioni 63 za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Hata hivyo, pindi tu Nyutu alipochukua usukani, Kitumbua kikaingia mchanga kutoka upande wa mashtaka ambao ulitoa wito kwa hakimu huyo kujiondoa katika kesi hiyo. Upande wa mashtaka ulimtaka Nyutu kujiondoa katika kesi hiyo kwa misingi mbalimbali ikiwemo madai ya kuwa na mapendeleo na chuki katika kuendesha kesi hiyo, madai ambayo Nyutu ameyakana.
It is my finding that the application for recusal was calculated at compelling the court into granting an adjournment by any means necessary. This amounts to an abuse of the court process. The action of this ruling is that the application for recusal does not meet the legal threshold and the same is dismissed in its entirety.
Mbali na madai hayo, wahusika wa kesi hiyo walitoa lawama kuwa Nyutu walikosa kutoa muda wa kutosha kwa mshtakiwa kutayarisha mashahidi ambao wangewasilishwa wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo, madai ambayo Nyutu ametupilia mbali akisema kuwa walikuwa na muda wa miezi 7 ya kujiandaa kwa ajili ya kesi hiyo.
It is therefore strange and inexcusable for the prosecution to demand that they be given time to procure witnesses on a hearing date. It is tantamount to admitting that they only became aware of the witnesses on the trial date. Such practice cannot be condoned as it is an impediment to expeditious delivery of justice. It is the duty of this court to manage a case in a manner that upholds the constitutional requirements of a fair trial. Delayed justice is certainly not one of them. It is the reason why elaborate pretrial conferences are held and dates fixed well in advance. The prosecution, therefore, cannot purport to require time to procure and prepare witnesses on a hearing date.
Aidha, Nyutu ametupilia mbali ombi la kumtaka kuahirisha kesi hiyo, akishikilia kuwa maamuzi yake yanaongozwa na masharti ya kifungo cha 157 cha katiba ambacho kinampa mkurugenzi wa mashtaka uamuzi wa kukagua kesi katika hatua yoyote ya kesi.
All the players are usually seated in court ready to proceed, only for the court to be informed time and time again that there are verbal instructions requiring the trial to be suspended, awaiting further directions.
Beatrice Kageha, Look Up TV.
Naam, sasa tuangazie masuala ya afya. Rais William Ruto ametia saini kuwa sheria miswada minne ya afya kwa wote mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi. Miswada hiyo inatazamiwa kusaidia kuboresha mpango wa huduma ya afya kwa wote. Haya yanajiri baada ya miswada kufanyiwa marekebisho na kupitishwa na wabunge siku chache zilizopita.
Punde tu baada ya safari ya Rais William Ruto kutoka nchini Uchina, alasiri leo ametia saini miswada minne ya huduma ya afya kwa wote kuwa sheria katika ikulu ya Nairobi. Hatua hii inapania kutoa nafasi ya uzinduzi wa sherehe za mashujaa hapo kesho. Miswada hiyo ni mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa sheria ya afya ya kidijitali, mswada wa sheria ya tiba msingi na mswada wa kuimarisha ufadhili wa huduma za matibabu. Sheria hizi zina maana kwamba zitabadilisha huduma ya afya nchini, huku kila Mkenya akiafiki huduma kamili na bora bila shida za kifedha, kuokoa maisha, kuimarisha ustawi na uzalishaji nchini.
The people of Kenya spoke loudly, unequivocally about their desire for a system or a medical system that leaves nobody behind, where families do not lose their property or their savings because of illness.
Your Excellency, we are in discussion, and in Kapkatet yesterday, we made a health workforce Kericho declaration. And one of the things that we agreed, Your Excellency, is that in the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions so that we ensure that we deliver on universal health coverage. We have many other issues or clauses in the declaration, and we have given ourselves timelines because each one of them must be achieved. The second pillar of universal health coverage is on health commodity security. We have made tremendous efforts towards progressing that. While we began with ensuring that we reform Kenya Medical Supplies Authority, and I can confirm to you, the board that we have, the leadership that we have, Is now on track.
John Matava, Look Up TV.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wasimamizi na wasahihishaji wa mitihani ya kitaifa kuwa serikali imeweka taratibu mwafaka kuwezesha malipo yao kutolewa kwa wakati unaofaa. Aidha, Waziri Machogu amebaini maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE yamekamilika ni radhi na kuwa serikali itaweka ulinzi mkali kuzuia wizi wa mitihani hiyo. Henry Tende na taarifa kwa kina.
Akiongea katika hafla ya kufuzu kwa mahafali wa chuo cha masomo spesheli cha Kise jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu sasa ameondoa hofu ya vyama vya walimu nchini ya wasimamizi na wasahihishaji wa mitihani ya mwaka huu kukosa kulipwa marupurupu yao kwa wakati. Waziri Machogu amekariri serikali imejiandaa vilivyo kuhakikisha malipo yote kwa ajili ya kufanikisha mitihani ya mwaka huu yatatolewa haraka iwezekanavyo.
We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. I want to assure each and every marker, each and every examiner this time round that we will be able to pay in good time.
Huku mitihani ya kitaifa mara kwa mara ikikumbwa na madai ya wizi wa mitihani, Waziri Machogu anasema katika mitihani inayoanza ulinzi wa hali ya juu umewekwa, akihoji itakuwa vigumu kwa yeyote kufanikisha wizi wa mitihani hiyo.
This time round, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid early exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of early exposure. So in order for us to be able to seal that loophole once and for all, we decided that the center managers must be going for their papers 2 times a day.
Wasahihishaji wa mitihani mwaka huu watapewa mazingira mazuri ya kuendesha shughuli hiyo, Wizara ya Elimu ikiongeza vituo vya kusahihishia mitihani.
I want to take this very special opportunity to assure the entire country that all the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE, and the KPSEA, are in place. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country.
Maeneo ya kaskazini mwa nchi yanayokumbwa na hali tete ya usalama yatashuhudia kuongezwa kwa idadi ya maafisa wa usalama wakati wa mitihani hiyo. Waziri Machogu akitaka walimu na wasimamizi kutokuwa na hofu ya usalama wao. Mtihani wa KCPE utaanza rasmi tarehe 30 mwezi huu wa Oktoba, huku ule wa KCSE uking'oa nanga tarehe 23 Oktoba. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, asante sana Tende kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, kizaazaa kimezuka katika hospitali ya Kayole 2 baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuvamia hospitali hiyo wakilalamikia tukio la mwanamke mmoja aliyejifungua pacha kubadilishiwa mwanawe kwa njia isiyojulikana na kupewa mtoto aliyefariki. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliitaka hospitali hiyo kumrejeshea mama huyo mwanawe, huku wakishinikiza wahusika wakuu wa wizi huo wa mtoto kutiwa mbaroni mara moja.
Kizaazaa kilizuka hospitali ya Kayole Level 2. Wakazi hawa wenye hamaki wakitaka maelezo kutoka kwa umiliki wa hospitali hii. Kisa na maana yasemekana mwanamke mmoja aliyejifungua watoto pacha alibadilishiwa mwanawe na kupewa mtoto aliyefariki. Kulingana na mwanamke huyo, kabla ya kujifungua alifanya ukaguzi ulioonyesha kuwa alikuwa na pacha wa kike na kiume, kauli yake ikionekana kuwa kinzani na ile ya daktari ambaye alisema kuwa watoto wote wawili walikuwa ni wa jinsia ya kiume.
Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia mama, nikapata ako mteja, nikapigia anti yangu mwenye ako pipeline, Akakuja. Venye alikuja ndio sasa walianza kusema eti mtoto eti hakuna mtoto.
Kamanda wa kaunti ndogo ya Njiru Lucas Ongaya akithibitisha kisa hicho ameomba wakazi kwa watulivu, huku maafisa upelelezi wa makosa ya jinai DCI tawi la Kayole wakishughulikia swala hilo.
Uchunguzi tumeanza kwa maana kesi imeripotiwa na tuko na imani itachunguzwa vyema na tutapata matokeo kulingana na uchunguzi.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Collins Ogenga naye akiahidi kuanzisha mradi wa kamera za CCTV kuimarisha usalama wa wagonjwa hospitalini humo.
Uzuri baba watoto ana OB. So hiyo OB tutafuatilia, tufanye DNA. Hii ndio kitu ya muhimu, tufanye DNA tujue kama watoto wamekufa ni wake au si wake. Yeah, so mimi nitamsaidia juu ni kura yangu, nita make sure nimemsaidia ukweli julikane.
Wasimamizi wa hospitali hiyo walikataa kuzungumzia swala hilo, wakazi wakimsihi Gavana Sakaja kuweka kamera za CCTV kwa hospitali zote za kaunti ambazo mara kwa mara zimekumbwa na visa kama hivi. Mwili wa mtoto huyo ulipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy kutoa muda zaidi kwa uchunguzi kufanyika. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Na tukisonga mbele mtazamaji, nao wavuvi kutoka ziwa la Naivasha wametoa wito wa kuwataka walinzi wa huduma za ulinzi za Kenya Coast kuhamishwa kutoka kwa ufuo wa bahari wa Kamere. Wavuvi hao wanawashutumu maafisa hao kwa kufanya kazi na wavuvi haramu na kusababisha kupungua kwa idadi ya samaki. Hatua hiyo inajiri siku moja baada ya wavuvi hao kuandamana na watu wawili kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya.
Maandamano hayo yalifuatia uvamizi wa usiku wavuvi haramu zaidi ya 40 ambapo nchini kadhaa za boti, zana za uvuvi ziliibwa na mlinzi mmoja kutekwa nyara na kufikia sasa bado hajulikani aliko. Kwa mujibu wa Frederick Nyawade, ziwa hilo lilikuwa halingiliki kutokana na kuongezeka kwa magenge haramu yaliyokuwa yanaungwa mkono na walinzi wa pwani. Mvuvi huyo alibainisha kuwa wavuvi hao haramu walikuwa wakifanya shughuli za uvuvi na kuvua samaki wote na kusababisha uhaba wa samaki ziwani.
Kuna hii uvuvi haramu. Hii uvuvi haramu kuna kikosi ambayo imejitenga inaitwa Korosho, ndio wanaifanya hii uvuvi haramu, na wanaifanya wakati wa usiku sana sana. Wanakuja wanazoa samaki zote pale, kuanzia ile samaki changa hadi kubwa. Na mahali ambapo wamefanya hiyo uvuvi yao, huwezi enda tena ukapate samaki. Wale maofisa ambao wanalinda hii maji, mfano tuliletewa Coast Guard, wanakuja pamoja na hawa wavuvi haramu, wanawapatia pesa na wanaowacha wanavua pale kwa maji. Hii inatupatia changamoto kwamba wanapowafanyia hivyo sisi hawatulindi, ni kama
Kiongezeka. Mfanyibiashara Karen Achieng pia ametoa wito wa juhudi za pamoja za kushughulikia visa vinavyoongezeka vya ukosefu wa ajira na usalama karibu na ziwa ili kuokoa sekta hiyo ya uvuvi.
Suluhisho ya kuendelea mbele, hawa vijana pia ni vijana na wanajulikana na watu, na sisi ni kutafuta tu njia. Ni watoto wetu, si eti ni watu wajui. Ni kutafuta tu njia ya kusaidiana na hao, na hakuna kitu inaweza shinda serikali.
Nikiripotia runinga ya Look Up, mimi ni Catherine Saina.
Na taarifa hiyo ya Saina inanipatia awamu ya kwanza ya kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usicheze mbali mtazamaji, maana tutakuwa tunarejea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, Hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Introducing the Kenya Trade Fair Fusion Sales Drive event in the heart of Nairobi at the Kenya National Archives. It's not just an event, it's sales generation with a remarkable return on investment. Get ready to let your booth do the talking as you study new market trends with lots of entertainment featuring traditional live bands, DJs, and artists. For vendor registration, call 0724 715 334 or 0713 907 584 or 0723 861 173.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya Look Up. Kama njia ya kukabiliana na wizi wa mifugo, misururu ya mauaji na utovu wa usalama eneo la Kapushen na Kamologon mpakani mwa Pokot Magharibi na kaunti ya Elgeyo Marakwet, kikosi maalum cha kukabili wizi wa mifugo na uhalifu kimepewa jukumu la kushika doria eneo hilo wakiongozwa na Kamishna David Bowen. Viongozi hao wamewahakikishia usalama wakazi waliogura makazi yao.
Kapushen, kaunti ya Pokot Magharibi zimekumbwa na wizi wa mifugo na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wezi wa mifugo wanaodaiwa kutoka jamii jirani ya Elgeyo Marakwet. Athari za mashambulizi haya zimepelekea baadhi ya wenyeji kulazimika kuondoka kwenye maeneo yao kwa hofu ya usalama wao. Wananchi wamekuwa wakiomba serikali kuingilia kati na kutoa msaada.
Ni mkaaji wa Kapushen. Sasa kenye tunaumia hapa ni story ya insecurity. Tumeangalia wanasema KDF wamekuja hapa, lakini bado hatujaona sasa ripoti yao ikikuwa kamilifu. Hapa mara kwetu wanaingia kwa milima, wanaiba ng'ombe, ila hakuna mwenye anafuata, ila tu wananchi wanaangalia, hawana cha kufanya. So imekuwa changamoto mwingi tangu 2016 up to 2022, 2023.
Katika juhudi za kurejesha usalama kwenye eneo la mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, serikali imetuma kikosi maalum cha kuwakabili wahalifu na wezi wa mifugo. Kikosi hicho kinachoshika doria bila muda wa kujulikana kinahakikisha kuwa amani inarejea katika eneo hilo. Naibu wa Kamishna David Bowen alitangaza kuwa
Hakikisha kwamba usalama umeimarishwa na KDF pamoja na formed up units zingine ambazo ziko sehemu hii wataendelea kufanya operations, kufanya patrols na kusustain hizo patrols mpaka siku ile wakora wote watatoroka ama watakuwa wamejisalimisha.
Waziri wa barabara katika kaunti ya Pokot Magharibi Joshua Ruto aliongeza kuwa serikali ya kaunti inafanya kazi kwa ukaribu na itafungua barabara za usalama kuboresha mawasiliano kati ya wenyeji na kuwasaidia katika kukabiliana na wahalifu. Hatua hizi zinalenga kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Bridget Agola, Look Up TV.
Naam, sasa tufululize hadi kaunti ya Nakuru. Viongozi kutoka kaunti hii ya Nakuru wamekumbatia mazungumzo na ushirikiano wa jamii katika juhudi za kukomesha itikadi kali eneo hili Hilo ili kuepukana na visa vya utovu wa usalama vinavyosababisha mizozo ya mara kwa mara. Mkuu wa kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi Njenga Miiri, kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa kidini na asasi za usalama kutoka eneo hilo wamerejelea matukio katika msitu wa Shakahola ambayo yalisababisha maafa ya halaiki, wakisema pana haja ya kuhamasisha vijana dhidi ya itikadi kali na mafunzo potovu ili kuimarisha usalama nchini.
Viongozi kutoka kaunti ya Nakuru wameyakubali mazungumzo na ushirikiano wa jamii katika juhudi za kukomesha itikadi kali ili kukomesha visa vya utovu wa usalama vinavyosababishwa vurugu ya mara kwa mara. Wito huo umetolewa na mkuu wa kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi Njenga Miiri kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali, viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa usalama kutoka eneo hilo. Wakirejelea mashaka ya Shakahola yaliyosababisha maafa ya mamia ya watu, wamesema kuwa kuna haja ya kuhamasisha vijana dhidi ya itikadi kali na mafunzo potovu ili kuimarisha usalama kutokana na visa vinavyosababisha mgogoro ya mara kwa mara katika jamii.
We are out in the regions in a bid to relook and review our national strategy to counter violent extremism, NSCVE, engage our public across different sectors, as you've seen, religious leaders, private sector, civil society organizations, media also, and all of us, security practitioners, so that we can together relook at and evaluate how the performance of this strategy has been with a view of improving it.
Hata hivyo, msimamizi wa shirika la vijana Youth Bila Noma Hamsa Ondiek amedokeza kuwa kiini cha kukabiliana na mizozo eneo hilo ni kuweka msimamo thabiti na kuimarisha usalama kwa jamii.
I work with a youth-led organization known as Youth Bila Noma, where we target our youth and give them a platform where we advocate for violent extremism, where we give them a platform where they can learn and educate themselves of the impact that it brings to themselves and the community at large. From the previous reports, it has been known that violent extremism, it is the people have the ideological part of it where they think religious justifies and give them a legitimate role to participate in violent extremism. And Kenya is well known for Al-Shabaab. And it is very important that they decided to make sure to mobilize religious leaders to be part of this platform.
Winlight Chapruha, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Winlight. Na kufikia hapo mtazamaji, sasa nimpishe mwenzangu Ivy Namulanda atujuze yanayojiri ndani ya kaunti.
Umezuka baina ya wakazi wa Ramula katika kaunti ndogo ya Gem na kampuni ya uchimbaji madini kufuatia amri waliopewa na kampuni hii ya kuhamishwa kwa lazima. Wakazi hawa wakidai kuwa eneo hilo ndilo wanalolitambua kama makao yao. Mary Achieng pamoja na mkurugenzi wa shirika la kituo cha haki Paul Mbasi wanadai kuchukua hatua ya kumfikisha mahakamani mwekezaji wa kampuni hiyo iwapo mbunge wa Gem na gavana wa Siaya James Orengo watachelewa kurekebisha hali hii kwa siku 7 zijazo.
Nimezaliwa hapa Ramula, tena nimeolewa Ramula. Kwa hivyo Ramula ni nyumbani. Sasa nimestuka sana kusikia ya kwamba watu wa Shanta wameingia Ramula na wanataka kutufukuza tutoke hapa na watoto wetu. Mimi kama mimi bwana yangu alishaaga. Sasa sijui nitapeleka wapi watoto wangu, nitapeleka wapi shamba yangu na nitaenda kuishi wapi. Hata wajamii wa hapa sijui nitawawacha ama tutaenda nayo pamoja. Kwa hivyo mimi kama Mary nimekataa habari ya Shanta, sitaki na sitaki tena. Sisi wote kama watu wa Ramula tumekataa na mdomo moja, na tunasema na Kijaluo wadagi. Tunasema na Kijaluo wadagi.
Ni afueni kwa jamii za wafugaji katika eneo Elkwasi kaunti ya Samburu Baada ya shirika lisilo la kiserikali la USAID Nawiri kuzindua mradi wa maji utakaopunguzia wakazi wa eneo hilo mzigo wa kusafiri masafa marefu kutafuta maji ya matumizi na mifugo wao.
One of the key challenges that Sabulu residents have had, particularly the women, is to trek long distances in search of water. So this project is aiming to bring water close to the household. And one of the goal of Nawiri is to reduce persistent acute malnutrition at the household level. And we are looking at this water enabling the women to be able to have ample time to take care of their children. They don't have to take that long distance.
Serikali na USAID Nawiri tunasema asanteni sana, asanteni. Tunashukuru sana tukiwa community ya Kwasi. Mlitufanyia mzuri mzuri.
Ivy Wangulu, Look Up TV.
Kwingineko mtazamaji, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesisitiza kuwa serikali ipo kwenye mstari wa mbele dhidi ya wanariadha wanaotumia dawa za kusisimua misuli. Ababu Namwamba amezungumza hayo katika uzinduzi wa uwanja wa Kapkatet katika kaunti ya Kericho. Robert Chacha na mengi zaidi.
Akichukua fursa hiyo kudokeza baadhi ya mafanikio ambayo wizara yake imeafikia tangu kuchukua hatamu, waziri wa michezo Ababu Namwamba amedokeza kuwa atafanya vyovyote vile kukomesha utumizi wa dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanariadha. Hii ni baada ya Kenya kuwa katika hatari ya kusimamishwa na shirikisho la riadha duniani baada ya kuripotiwa kwa visa vingi vya wanariadha wanaotumia dawa hizo.
We have a good team and we believe that we are progressing well. And to issue another warning, really we will not condone doping.
Aidha, Ababu amepongeza hatua ya shirikisho la kuogelea duniani la World Aquatics kuondolea Kenya kwenye makataa ya kushiriki mashindano ya uogeleaji kwa takriban miaka 4 na kuahidi kuwa Kenya itashiriki kwenye mashindano ya uogeleaji ya Olimpiki mwaka 2024 nchini Paris, Ufaransa.
Our swimmers can now participate in international competitions. I'm particularly happy that this comes at a time when qualifiers for the 2024 Paris Olympics are going on.
Ababu alikuwa akizungumza hayo wakati wa uzinduzi wa uwanja wa Kapkatet ulio katika kaunti ya Kericho. Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Namna taarifa hiyo ya Robert Chacha ndio inatia kikomo cha taarifa kuu za runinga ya Look Up. Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Pale pembeni mtazamaji, nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Filista Dundo. Niwatambue wawili watatu ambao wamekuwa nasi. Namuona Oyando Wycliffe anasema Kisii County represented, na pia kuna Ashley Wanjiru anasema anatazama moja kwa moja kutoka kaunti Laikipia ya Bungoma. Tuko naye Haron anasema anatazama moja kwa moja kutoka kaunti hiyo. Na zikiwa zimekatika dakika 29 baada ya saa 1 za jioni kutimia, basi huo ndio mwisho wa taarifa zetu. Shukrani sana. Jina langu ni Ruga Ival, kuwa na usiku mwanana.